Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Leo tunamuongelea sana kwa sababu ameweza kuandika jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake Instagram, na jumbe hizi kwa kweli ukiangalia na situation ambayo Tanasha anapitia, basi zina maana fulani hivi.
Okay. Kweli.
Unajua sisi bwana, mwanzo tulikuwa tunamuona Tanasha na posti posti jumbe tofauti tofauti, lakini kumbe tayari mambo yalikuwa yameshaharibika mle.
Alikuwa ameshaharibika. Tungejua angetucheki tukamshauri anafanyeje. Mpaka nafikia hatua kwanza kuandika jumbe analalamika.
Sisi tunadhani kwamba Tanasha bwana yuko kwenye normal situation, kumbe kasha change mwenzetu.
Kumeshavurugwa kule, yani hatari sana. Mpaka anaanza kuandika jumbe asi mimi anataka afanye tu mziki, apate atengeneze pesa na kustay home, manake masuala ya mahusiano hataki tena.
Kwa hiyo tunapoona jumbe za Tanasha kumbe tunatakiwa tuangalie kuna nini ambacho huyu msichana anapitia kwa sasa, ili tuweze kujua maana ya ujumbe wake ambao ameweza kumpost.
Kwa sasa hivi ana wakati gani? Okay. Unajua hawa wanawake bana, kuna kipindi fulani Hamisa alikuwa anaandika sana jumbe za mkuumizwa, siku ya mwaka jana ile, mpaka Haji Manara akaingilia kati akasema kwamba wewe usingekuwa ndugu yangu wewe, ningekuoa, ningekuweka ndani. Alikuwa anaandika jumbe za kuonyesha kwamba anaumizwa kweli, ikaonekana kwamba si kwa sababu ameumizwa kwa mapenzi. Kwa na huyu hapa naye situation anayoipitia sasa hivi, anaona watoto wengine wana watoto ambao wamezaa na Diamond wanafurahi, watoto wengine, mtoto wa Hamisa naye pia tulimuona juzi akiwa pale kwa Diamond. Kwa yeye anajikuta kama vile katengwa. Yani mimi hata hawaniongelei, mimi niko hivi na hivi, kwa anajikuta hana furaha.
Hamisa anasema usimwamini mtu no. Na kwamba usimtegemee mtu katika maisha yako.
Okay.
Usimwamini mtu, huo ulikuwa ni ujumbe ambao ulipita kwamba bwana usimwamini mtu katika maisha yako. Kuna watu wengine wana pretend kuwa wema lakini kumbe ni nyoka.
Tanasha Donna Oketch.
Tanasha Donna Oketch huyo. Na sasa hivi anasema kwamba usimtegemee mtu katika maisha yako kuendesha maisha yako.
Sawa sawa. Jumbe tofauti tofauti anazidi kuandika. Hamisa yeye aliandika ule ujumbe kwamba wale timu zake akauchukua.
Na kwamba mwanaume akipenda kitu basi huwaga na kijali sana,
Okay, maana yake watu timu zake wakaamini kwamba ule ujumbe unaenda kwa Diamond kwa sababu waliunganisha ile picha akiwa anabeba kina Tiffah na Nillan, wanaangalia video, wanaangalia wimbo wa Yope.
kwamba hawa ndio wanaopendwa.
Wanaopendwa sana, ndio maana anawajali sana. Kwa hiyo Tanasha naye anapitia wakati fulani ambao sio poa.
So Tanasha anasema kwamba bwana usimtegemee mtu katika maisha yako. So usichukue kitu kutoka kwa mtu kwa sababu ya kuendesha maisha yako. Anasema trust your process, jiamini mwenyewe na mipango yako, jiamini mwenyewe na harakati zako, kwamba one day nitatoboa.
Unazozifanya. Sawa sawa. Na usimtegemee kwamba eti mtu fulani atanisaidia ni kufika sehemu fulani.
Lakini anasema kwamba kuwa na imani, kuwa na imani, lakini build your community, tengeneza ngome yako mwenyewe.
Sawa. Kuwa na imani. Okay?
Alafu pale akaongezea hapo na kalama ka love.
Okay.
Akasema kwamba never stop dreaming, kwamba usiache kuwa na ndoto, usiache kuwa na maono makubwa.
Okay.
Anasema siku zote huo ndo ufunguo wa maisha.
Sawa sawa.
Alafu akasema kwamba consistency is a key.
Kwamba mwendelezo, kwa sisi kama vile mwendelezo.
Yani maana yake ile kuwa imara, kuwa na matumaini yasiyo katika, kuwa ndo ufunguo wa maisha, mafanikio yako.
Okay, ndio ufunguo wa mafanikio yako. Okay, sawa sawa. Ujumbe mzuri sana. Tanasha amepata nini mdada leo? Maana anaandika jumbe ambazo kidogo kama vile kavurugwa, yani anajiamini yeye, anajiamini kwamba yeye ndo anaweza atapambana peke yake na atafika mbali. Kwamba yeye anaweza kusimama peke yake na akafanya kazi akafika mbali. Ona ndo maana kwamba hivi jiamini wewe mwenyewe, natengeneza ngome yako wewe mwenyewe, one day wewe utafika mbali zaidi kama wengine. Kwani wenzako wengine walifika fikaje? Anajiamini katika mwenyewe, anaamini katika kwamba amini silika yako.
Unaona hiyo kitu eh?
Amini silika yako kwamba jiamini wewe, fanya kazi kwa bidii. Kikubwa nakwambia mtangulize Allah, mtangulize Mwenyezi Mungu. Waga ni maombi yake ya mara kwa mara sana.
Ndio maana hapa hivi, ndio maana hapa anasema kwamba trust your process, lakini kuwa na imani.
Okay.
Build your community, kwamba Bwana tengeneza ngome yako mwenyewe, lakini vile vile basi usiache kuwa na maono ever. Usiache kuwa na maono maisha yako yote.
Okay. Sawa.
Anasema kwamba Bwana kwa kufanya hivyo basi huo ndio ufunguo wa maisha.
Utafika mbali.
Fika mbali.
Anatoa mbinu za maisha. Anatoa mbinu za maisha. Yuko vizuri. Kwa maana yake hapa.
Kwa ndio maana mwenyewe ameamua kujitegemea mwenyewe na kumlea mtoto wake Hataki kutegemea tena Diamond Platnumz. Ndio maana akasema kwamba trust your process.
Taweza kweli?
Kwamba jiamini mwenyewe alafu kuwa na imani kwamba one day mbona mimi nitatoboa, huyu mtoto wangu atasoma, atafanya nini. Si ndio maana akasema kwamba hivi hongera sana na respect kwa mama wote ambao wanalea watoto wao peke yao.
Kuna naye anataka apambane samlee mtoto wake. Ah, pamoto lakini hapo.
Kwa sababu anasema kwamba yeye sasa hivi anachokifanya ni muziki wake pamoja na mtoto wake.
Na kulea mtoto wake. Lakini unajua swala la kulea mtoto sasa hivi unaweza kuliona ni simple kwa sababu bado kitoto ni kidogo. Hakijafikia hatua cha kwanza kwamba matumizi mara laki, mara shingapi. Yaani yeye kama mama unatumia hela kiasi fulani, umeona? Anaweza kumlea mtoto kwa sasa hivi, anasema ah, mwana anaweza tu, kwani shilingi ngapi atakiacha nitalea. Lakini kuna wakati mtoto atafikia level fulani za shule, ameshakuwa mtu mzima, anakuwa anapiga zile mizinga, na mama naomba nitumie milioni, mama nataka ninunue kitu fulani, nitumie laki ngapi? Mama kama una pesa unaweza kupata stress, unapata msongo wa mawazo. Inabidi tu wakae chini, wazungumze na Diamond bana, 1 2 3, yaishe.
Alafu mimi naweza nikasema kwamba si kwamba nini, lakini wanawake bwana, unajua ukijishusha pia inakuwa ni vizuri. Unajua kwa sometimes pia hawa wanawake wanakosea kitu kimoja, kujiamini kupitiliza.
Yeah. Yeah, of course kwamba tulifanya nini na mimi naweza. Hizo hizo kidogo kwa mwanaume, unajua mwanaume aga anuniwi. Mwanaume ni mwanaume tu siku zote. Yaani mwanaume sawa, wanawake nao sometimes kuna wanawake ambao pia wanaweza kupiga mitikasi yao ikatiki na wakatuacha sisi nyuma. Lakini mwanaume atabaki kwa mwanaume. Yaani mwanaume atasimama kama mwanaume siku zote. Kwa hiyo Tanasha anaweza kuamini kwamba atafanya mchongo huu na huu na mimi nitakuwa siku moja na jina, jina itakuwa kubwa zaidi, nitakuwa naingiza pesa, nitalea mtoto wangu. Lakini ama hizo ni misemo, ni mipango kila mtu ambazo huwa anazo kichwani mwake kwamba mimi na target yangu ya kufanikiwa. Lakini kumbe hiyo kuna kufeli kwenye maisha kwamba umepanga utafanikiwa lakini ukashindwa kufanikiwa.
Nakubali.
Kwa hiyo ikabidi ushaleta jeuri kwa baba wa mtoto wako ambao ni Simba mwenyewe mwenye pesa zake. Alafu naye anakukataa. Sema wewe usiseme kama unaweza kulea mtoto. Sawa, wewe lea tu, wewe lea tu bana. Mimi sijui wewe ulikataa kwa sema mimi hauhitaji hela yangu yoyote. Kwa hiyo endelea tu kulea mtoto. Ulikuwa unadhalilika bure. Kwa hapo cha msingi cha kumshauri Tanasha ni kukaa karibu na kina Mama Dangote, waombe naye msamaha, amwambie mama bana, naomba niombe kwa Diamond msamaha, huyu ni mtoto wenu, sasa mnafanya hivi na kwa sio vizuri. Ajishushe tu yani, kama Diamond alivyomwambia, alivyosema kwa Hamisa kwamba Hamisa kama anajua alimkosea mama, ajishushe aombe msamaha, aje aombe msamaha kwa mama, mama anaweza kumsamehe. Kwa na yeye waongee kwa Diamond uweze mambo yakae poa kama zamani.
Kweli.
Inakuwa sio poa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.